Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa ambapo Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametupilia mbali miito ya usitishwaji mapigano dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Netanyahu amesema wito wa usitishwaji mapigano ni sawa na kuitaka Israeli kujisalimisha kwa kundi la Hamas na kuafiki ugaidi na ukatili. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, huku DW nayo ikiripoti ya kwamba amesema hilo haliwezekani na kunukuu Biblia ya kwamba kuwa kuna wakati wa amani na wakati wa vita, na kwamba sasa ni wakati wa vita ili kuandaa mustakabali wa pamoja. Kwa upande mwingine, Marekani imesema kwamba iunge mkono miito ya usitishwaji mapigano kwa sasa na kusema badala yake kunaweza kuzingatiwa usitishwaji wa muda ili kuruhusu usafirishaji wa misaada. Israeli ambayo tayari imeanza mashambulizi ya ardhini na kuendeleza mashambulizi ya angani dhidi ya kundi la Hamas imerudia onyo la kuwataka raia kuondoka kaskazini mwa Gaza na kuelekea eneo la kusini. Hata hivyo, baadhi ya mashuhuda wamesema vikosi vya Israeli vimeshambulia barabara kuu inayoelekea eneo hilo la kusini mwa Gaza. Umoja wa Mataifa pamoja na wauguzi huko Gaza wamejaa wasiwasi kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi karibu na hospitali. Jeshi la Israeli limewataka watu waliojihifadhi kwenye hospitali ya Al-Quds na katika kitongoji cha Tal Awa waondoke kwenye maeneo hayo, lakini wakazi hao wamesema hawana pa kwenda. Kwa upande wake, kundi la Hamas limechapisha video ya wanawake watatu waliochukuliwa mateka, jambo ambalo limeibua hisia huko Israeli na kuongeza shinikizo kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ambaye ameapa kuwa atafanya kila aliwezalo ili kuokoa mateka wote. Katika shambulio la Oktoba 7, kundi la Hamas liliwaua watu 1400 huko Israeli na kuwachukua mateka wengine zaidi ya 200. Kwa upande wa Palestina, wizara ya afya imesema kuwa watu 8306 ndio wameuawa. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa. Mimi naitwa Mika Naba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.